Tazama Umilele TV. Tafadhali subscribe, comment, kisha share.
Vijana wengi hawa ambao wametoka eneo la kambi wanaenda kuangalia Kimondo. Ni jeshi kubwa, vijana kama 1400 ambao wamezuia katika kambi, ndio unaowaona hapa wanaenda kwenye kambi. Nimeona amevaa miwani, ngoja nihojiane naye kidogo. Njoo hapa dakika moja. Unaitwa nani?
Masi.
Unaenda wapi?
Naenda kwenye kimondo.
Kimondo unaofikiria kikoje kikoje hivi? Yaani kabla hujakiona.
Kizuri.
Unafikiria kizuri? Ushawahi kukiona?
Ndio.
Uzuri wake unafanana na nini?
Na almasi.
Anasema uzuri wake unafanana na almasi. Tutaona kama unafanana na almasi huko mbele. Tuendelee. Ya, safi sana. Tunaendelea. Watu kadha wa kadha hapa ambao wako corona. Kuna huyu hapa nadhani Master Guide. Halo.
Naam.
Tuambie.
Na ndio hivi tunaelekea kwenye kuangalia Kimondo, ni mojawapo ya hiking pia.
Wewe mwenyewe ushawahi kwenda kukiona Kimondo?
Kiukweli sija kukiona, mimi kusoma.
Hebu niambie unavyowaza kikoje kikoje vile.
Sijui kama kikubwa kama kijiandazi, labda ninavyofikiri hivi, sijajua.
Anasema kikubwa kama kijiandazi. Ngoja tukaone. Mmoja yuko wapi? Ngoja nimuone mtoto mzuri hapa. Unaitwa nani?
Kaisha.
Kaisha. Unaenda wapi?
Kimondo.
Kimondo. Unafikiri kikoje kikoje?
Sijui.
Sema unavyofikiria, kama jiwe, kama andazi kubwa au limoto.
Jiwe.
Anasema ni kama jiwe. Endelea kubaki pamoja na mimi na hii ni Umilele TV tukiripoti tokea Songwe hapa. Tunaendelea kufanya mahojiano kujua watu wanaelewaje kuhusiana na Kimondo. Asante sana. Kuna yule amevaa suti nzuri, naomba nihojiane naye kidogo. Hebu tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yohana Michael Shandu, natokea hapa Mlenje ya Mbozi hapa.
Wewe umetokea jirani hapa. Je, ushawahi kuja kuangalia Kimondo?
Sana tu hapa ni nyumbani, ndio mazingira yangu haya, naishi na jamii hapa.
Leo kilichokuvutia nini kwenda kuangalia Kimondo? Mtu wewe umezoea kukiona.
Nimeshirikiana na wenzangu kwamba twende tukaangalia pamoja watu kutoka Katavi huko, Mbeya, wapi huko Tunduma. Kwa hiyo sasa tumekuja kwa support pamoja, tuangalie pamoja.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Tunaenda kwenye Kimondo. Tunaenda kuangalia Kimondo kilivyo. Tunajaribu kuuliza watu kama wanakifahamu Kimondo au la. Kuna huyu hapa, naomba nihojiane naye kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Shadrack.
Anasema anaitwa Shadrack. Unaenda wapi?
Kuangalia kimondo.
Ushawahi kukiona?
Hapana.
Unapofikiria kikoje kikoje hivi?
Ni kizuri.
Sasa utasemaje kizuri mtu yakiona? Yaani kama uzuri wa yai hivi au
Uzuri kama wa jiwe.
anasema ni uzuri kama wajiwe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Nani mwingine hapa ashaiwahi kukiona Kimondo? Ushawahi kukiona Kimondo?
Ndio.
Sasa unaenda kufanya nini kama ushawahi kukiona?
Naenda kuiangalia tena mara ya pili.
Kina uzuri gani baki kuvutia kwenda kuangalia mara ya pili?
Kwa sababu ukiwa jua chenyewe ni cha baridi, ikiwa baridi chenyewe ni cha moto.
Anasema kikiwa jua cha baridi, kikiwa baridi chenyewe ni cha moto. Yaani ni moja ya maajabu. Tuongozane pamoja na mimi, fuatana pamoja na mimi hadi kwenye Kimondo. Twende, usibaki hivyo hivyo. Wote unaona hawa wanaenda kwenye Kimondo. Mimi ni mchungaji Benson Mwashinga na hii ni Umilele TV.
Karibu unatazama Umilele TV. Tafadhali subscribe, comment, kisha share.